Kuendeleza viwanda ama mabarabara ama mahospitali, maprojekti makubwa. Ndio naambiwa bwana, tumekopa bilioni mia ngapi, tumekopa bilioni. Lakini tukikubaliana kwenye hizi tozo, tunaenda kuepuka umaskini wa kukopa. Linakuwa ni jasho langu la mimi na wewe. Na tukifanya vizuri hizi tozo, tutatengeneza uzalendo wa hali ya juu katika taifa letu. Uzalendo wa hali, kwa sababu kila mmoja ataumia akiona mtu anatumia aidha ardhi ya Tanzania, aidha matumizi mabaya ya fedha. Ataumia kwa sababu ana tozo yake. Ataumia, atakasirika kuona tunatumia vibaya mali zetu au ardhi yetu au viwanda vyetu. Mtanzania mwenyewe atakuwa na jukumu la kuumia. Lakini ndugu zangu, tulipofika si ni watu wa ajabu sana. Kabla hata tozo hatujafika sasa kwenye mipango miji, watu wakaanza, wengine mpaka wanapeleka, tunapeleka mahakamani, tozo hatukubali. Na wanaolalamika wakina mama wachai, wanaolalamika wanaume. Sasa mimi najiuliza, wanaume wameisha kiasi hiki? Wanaume wanalalamika tozo, alafu nyepesi tu, ukiweka unakatwa, ukitoa unakatwa, ukituma unakatwa. Mbona sehemu zingine mnakubali kukatwa, huku kuna nini? Sehemu zingine zote tunakubali kukatwa, huku kuna nini? Nyepesi tu, ukiweka unakatwa kidogo, ukitoa unakatwa kidogo, ukituma unakatwa kidogo. Nyepesi. Watu wanataka kufanya ujanja ujanja kupitia huko kutafuta umaarufu. Hatuwezi kufika. Nchi yetu